Jana ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 7 ya mwaka 2022, ndo ilikuwa tarehe rasmi kabisa ya Billnass pamoja na Nandy kuweza kufunga ndoa na kusherekea katika siku yao hiyo ambayo ilifanyika siku ya jana. Sasa kila mmoja ambaye aliweza kuhudhuria pale aliweza kumpa sifa nyingi sana Nandy pamoja na Billnass kwa kitu kikubwa sana ambacho waliweza kukifanya. Harusi yao ilikuwa ni kubwa, sherehe ilikuwa ni kubwa, mastaa kibao waliweza kuhudhuria katika sherehe hiyo. Moja kati ya mastaa ambao waliweza kuhudhuria katika sherehe hiyo, huyu ni FAHYVANNY ambaye ni baby mama wa Rayvanny, kwa maana kwamba wana mtoto mmoja yeye pamoja na Rayvanny. Naye ni moja kati ya watu ambao pia waliweza kuhudhuria katika shughuli hiyo ya Nandy. Na kama jinsi ambavyo tunamfahamu kwamba Fahyma ni moja kati ya watu ambao wanajikubali sana. Anajikubali kwamba ni mzuri, hamna ambaye anamzidi uzuri, lakini pia katika upande wa mavazi anajikubali ile kinoma. Siku ya jana ni siku ambayo aliweza kutupia, alivaa vizuri sana na yeye mwenyewe akasema kwamba kweli bwana, nilipendeza sana siku ya jana. Sasa moja kati ya mashabiki ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitoa komenti zao katika peji ya Fahyma wanasema kwamba ni kweli ulipendeza lakini hukuonekana. Na Fahyma alijibu kwa kusema hivi, mimi sikwenda pale kwa ajili ya kuonekana, na mtu akihitaji kuniona mimi inabidi afanye kazi sana ili aweze kuniona, yani sio rahisi rahisi. Kwa hivyo inabidi mtu aache kazi, lakini pia hata akiacha kazi akinitafuta mimi ni kazi sana kunipata. Kwa hivyo ni kitu ambacho Fahyma aliweza kukizungumza. Lakini pia kitu kingine ambacho Fahyma alikizungumza ni kwamba anatamani sana kuolewa, na kitu ambacho anatamani ni kuolewa na mtu ambaye yeye anampenda. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu, Fahyma hajawahi kumuonyesha mtu ambaye anaye katika mahusiano ya kimapenzi tofauti na Rayvanny, licha ya kwamba ilisemekana kwamba waliachana, lakini baadaye ikasemekana pia kwamba wamerudiana. Kwa hivyo kitu ambacho anakisema Fahyma ni kwamba anatamani sana kuoana na mzee mzima Rayvanny, mtu ambaye amezaa naye na wameishi kwa muda mrefu, wanafahamiana vizuri na vitu kama hizo. Kwa hivyo ndo nahisi kama akiolewa na Rayvanny, hapo ndipo atakuwa amepata mwanaume sahihi na sio kuolewa na mtu mwingine ambaye labda hawafahamiani zaidi. Kwa hivyo FAHYVANNY naye anatamani kuolewa, ndo kitu ambacho aliweza kukifunguka siku ya jana kwamba anatamani sana kuwa katika ndoa, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha mazuri, lakini pia ni maisha ambayo hata Mwenyezi Mungu anapenda watu waoane na waweze kuishi kwenye ndoa na vitu kama hizo. Kwa hivyo nini maoni yako katika hili ambalo Fahyma aliweza kulizungumza siku ya jana wakati wa shughuli ya Nandy pamoja na Billnass? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.